Ndugu zangu, uwekezaji unalingana na eneo ulipo. Wako wenzetu kule Kibaha, ukizungumzia dhana ya uwekezaji, kuwashawishi wawekezaji waje wajenge, ni kweli wanaonekana wamekuja, wamewekeza, wamepata ardhi na wamejenga viwanda, wamewekeza, uchumi upo. Sasa sisi wilaya Ileje, kuwekeza kwetu kwa namna gani mpaka kauli mbiu hii inatufikia? Wadau wote kama tulivyotajwa, tufanye kazi ya kuifikisha kwenye jamii. Bado dhana ya uwekezaji kwetu haijafika kikamilifu. Hii ni kwa sababu tumekuwa tukizungumza na mkurugenzi mtendaji kupitia idara yake ya ardhi. Maeneo yamepimwa tayari kwa uwekezaji. Mwekezaji tayari akija leo kesho, nataka kujenga kiwanda cha sabuni hapa, tumempa nafasi hiyo bila kulipa fidia, bila kupata guza ya migogoro ya ardhi. Sasa hapo nina wasiwasi, na hapa ndio hata mheshimiwa hakimu anapata shida. Migogoro ndio maana bado ipo, lakini ameeleza kwenye speech yake kwamba na mtu mmoja ameeleza hapa, ardhi, mwanasheria huyo, ardhi ni hapa juu na mazao yaliyopo chini. Sasa ametuambia chini hatujui mita ngapi, kwa sababu unaweza ukawa juu, mtu ukimwambia chini ni mita ngapi pale, dhahabu inapatikana mita 2 tu kutoka pale alipo juu, akawa anachimba kama panya chini mpaka akakuacha mita 2 juu, na wewe umejenga nyumba, nyumba hiyo si itabomokea ndani mle. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana wataalamu kueleza kwamba ardhi mpaka leo sheria inatuambia kama alivyosema mwanasheria wa halmashauri, mpaka iandikwe. Kwa hiyo ardhi bado ni ya serikali, na tukisema serikali ndio tumemtaja Mheshimiwa Rais kwamba ardhi ni ya serikali, ni ya Mheshimiwa Rais. Hizo ndio sheria zinavyotuambia mpaka leo. Sasa lazima tumueleze mwananchi ukweli. Tunapohitaji mahali kama kuna rasilimali za nchi, yeye ataondoka, atapondoka, atapisha pale. Hatuwezi tukamwachia mti na nyumba juu wakati ardhi ina maliasili za serikali zinazoweza kusaidia umma. Kwa hiyo wataalamu, tuna kazi bado kubwa ya kufikisha hali hiyo ya uwekezaji kwa mwananchi. Na mimi sasa nimekwishaishi na wananchi wa wilaya Ileje, ninawaelewa. Tuna wajibu mkubwa wa kuelimisha jamii hii ilainike kuliko kukaa na dormant land ambayo haikuendelezi wewe wala jamii yako. Kwa sheria zilizopo ziwe laini, aiuze apate faida, aende akawekeze. Kuwekeza tunako kusema kwa level ya Ileje, sio kujenga kiwanda. Jenga tu hata nyumba nzuri, umewekeza. Level yetu ni hiyo katika kujenga nyumba tu. Hatujengi nyumba zilizo bora nzuri zinazoenda na usasa, lakini una ardhi ekari 20, ekari 40, Mtu kaja achimbe kifusi akupe milioni 20, milioni 10, milioni 5, ukajenge nyumba nzuri. Hutaki kubadili mawazo, hatutafika. Tutabaki wenyewe tu siku zote. Watu wanakuja wanaondoka, wakuu wa wilaya wanahama wanaondoka, watendaji wazuri wanaingia wanaondoka, wanaacha Ileje tukiwa tumeng'ang'ania dormant land. Hii sio sahihi. Tufike kwa jamii tuieleze. Tufike kwa jamii tuieleze, mashamba ni huku. Mkurugenzi panga, mashamba ni huku, uwekezaji wa viwanda ni huku, tunakoishi huku, tukae sawasawa kwa mistari, tujenge nyumba za aina hii. Ndio wenzetu wanavyoweza kuendelea na ardhi. Lakini tusipojipanga sawasawa na kuona kwamba uwekezaji wetu kwanza unaanzia kwenye kujenga nyumba na kadhalika na nini na nini, basi tutakuwa tunang'ang'ania ardhi muda wote, na kwamba mtu akikuingilia tayari mgogoro. Kumbe hapana, si mgogoro. Mara zingine watu wana Mheshimiwa Hakimu Mfawidhi, wengine huko wangu wanakofika kwangu, mara zingine ndio kama hivyo nilivyotoa mfano, wanakuwa mgogoro na serikali. Sasa nashangaa mtu ana ardhi ya serikali kwa maana ya rais, lakini bado anakuwa na mgogoro wa serikali, anagoma kulipa fidia ili aondoke, atoe resources zilizoko pale kwa ajili ya kuhudumia barabara na kadhalika. Basi hapa kuna tatizo, na kama kuna shida basi tufike tuwaeleze wananchi ili waweze kidogo kidogo kubadilika, wawekeze katika ardhi. Na kuwekeza katika ardhi sio kuing'ang'ania ardhi ambayo haizalishi miaka na miaka. Mpe mwenzako kipande fulani, kipande fulani, nenda kawekeze kwa levo yako ya kuwekeza. Levo yetu ya kuwekeza bado tunatakiwa tujenge nyumba nzuri, tuwe na biashara hizi hizi ndogo ndogo tunazozifanya sisi. Mliotajwa wote katika eneo hilo la kauli mbiu hii, mshirikiane katika hilo, kuendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu ambao tunataka wawekeze. Na mwekezaji wa kwanza katika eneo lolote lile hatoki mbali. Dhana hii watendaji tunaweza tukaijenga kwamba kwa wananchi kwamba mwekezaji anatafutwa sijui kutoka anga gani. Mwekezaji wa kwanza ni pale pale tulipo. Hawa ndio wawekezaji, hawa vijana wanaokuja na kadhalika, na tuliopo hapa sisi ndio wawekezaji wa kwanza. Hatuwezi tukampata mwekezaji kutoka nje ya hapa. Wale sasa wanavutiwa baada ya wewe kuweka mazingira mazuri. Mdau wa kwanza wewe mwananchi, wa pili ni mkurugenzi na hawa wengine waliotajwa. Akija sasa anakuta plain land, haina mgogoro, haina fidia, iko pale eka fulani, barabara ziko, umeme uko, maji yapo. Wekeza, unataka nini? Nataka kiwanda cha mbolea hili eneo. Ndiyo tunasema migogoro imepungua, haiendi sasa mahakamani, haiendi polisi, hakuna. Hayo ndio tunasema tunakwenda vizuri. Waswahili sio tunasema watu wanawekeana figisu. Figisu, figisu zima humu. Migogoro mingine inayofika kwangu ni figisu figisu. Viongozi wangu wa dini leo wako hapa, lakini wana migogoro chungu mzima huko. Kila siku wanagombana huko, kajenga, kafanya nini na nini. Hebu tuwe laini kidogo, tuone. Tutumie maeneo yetu vizuri. Viongozi wa dini, milikisheni basi ardhi zenu. Napiga hii kelele kila siku. Nafika pale, oh, alituachia mkoloni, sijui nini, kapanda mti huu, haya we baada ya mkoloni kupanda huu mti, wewe umefanya nini hapa? Oh, nina makaratasi yalipotea, yako kwa askofu. Jamani, lete hati, hana. Wakati vyombo vya sheria tunavyo.
Mnaogopa hata hizi mahakama. Msimuone huyu mheshimiwa hakimu yuko hapa. Mheshimiwa hakimu kama alivyosema katibu, kawekwa na rais huyu hapa. Njooni mpate sababu za kisheria, wawe rafiki zenu hao watu wa mahakama, watu wa sheria, wawe rafiki zenu, wawaeleze, wawasaidieni. Mazingira wezeshi ni pamoja na mkurugenzi, tunamwambia kila siku na yeye analijua, kukutafutia hati wewe haraka. Kama haiendi haraka, ndio tupo pale wakemeaji. Ndani ya siku 3 wewe nakupa hati, lakini mpaka leo viongozi wa dini hawajaja kuniambia wamepata hati. Bado wanasema mgogoro. Mgogoro basi una interest gani? Tangu mkoloni ameondoka wewe huna hati mpaka leo.
Hatari.
Hatari kama wewe sio mchocheaji wa mgogoro. Njoo upate hati. Hati ipo kisheria, ndio maana hao wako. Na ukitaka kuuza ardhi yako yoyote, sheria, fuata sheria. Kwa hiyo huo ndio msingi wa kauli mbiu yetu. Nimeona tu hotuba imesomwa vizuri na mfadhili. Mimi naona nirudi chini kwenye hali ya kawaida ili labda tuelewe na jamii ielewe, na hasa watendaji wote mliokuwa hapa ambao ni wadau na wazee wangu maarufu, jaribuni kufikisha hii chini elimu hii. Kubwa ni mahusiano. Umezungumza kwenye hotuba yako, jambo la mahusiano ni jambo kubwa sana, lakini kwa kuwa nimetakiwa kuongea kifupi, ngoja tu niongee kifupi sana. Kuna mihimili mitatu: serikali, bunge na mahakama. Hii mihimili mitatu inasema kila muhimili unajitegemea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetajwa hapa na wawasilishaji, mihimili mitatu hii. Lakini leo tuna siku ya sheria, maana yake ni kutuunganisha na kutuelimisha zaidi mawanda mapana ya kuzijua sheria na namna mihimili hii mara nyingine inavyofanya kazi. Ukienda kwa undani sana ukaisoma katiba hii, bado mahakama pa bara ngapi? 107 ameikoti, lakini zingine zingine. Mheshimiwa Rais ndio anateua jaji mkuu. Utasemaje uko peke yako? Lakini unafanya kazi bila kuingiliwa. Fanya kazi kwa ushirikiano. Amani mnayoiona hii, tunafanya kazi kwa ushirikiano. Serikali ipo, bunge lipo lina majukumu yake, mahakama ipo ina majukumu yake. Bila kufanya kazi kwa ushirikiano haiwezekani. Na sheria hizi zipo. Umeona mzungumzaji kamanda wangu wa PCCB, hasa rushwa ndio kinachosumbua sasa hivi. Mimi nakushukuru sana katibu na ilani yenu ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Agenda namba 1 ni rushwa. Ipo pale kwenye ilani ya uchaguzi. Huwa na nimeunderline kabisa. Nimeunderline zile phrase za rushwa. Hawa wameanza kuikatana, ndio Mheshimiwa Rais anaisimamia. Na hiko kipengele kikiondoka katika taasisi zetu, ikiwa ni pamoja na mihimili yetu, ndio tumekomesha, na ndio maana unaona haki itapatikana na watu wanaridhika na haki. Ila niungane nawe katibu, ndugu katibu wa Chama cha Mapinduzi, kwa kushukuru utendaji mzuri wa mahakama na hasa wilaya Ileje. Nikiri Malalamiko yamepungua.
Na malalamiko
Hizo ni dalili nzuri za utendaji
wa kazi.
wa kazi wa mahakama yetu. Ukiona wananchi wanaanza kukwepa kule, kukwepa mahakama, wanadhani DC ndio anaweza kuwapa haki zaidi kuliko mahakama, hapo kuna kasoro. Miaka ya nyuma mtu akitoka mahakamani tu, nimedhulumiwa. Sasa wewe umeenda mahakamani kwenda kupata haki, unarudi umetoka tu mahakamani uko kwa DC. Sasa wewe kama mahakama haikukupa haki, unadhani DC anaweza kukupa haki? Tunafanyaje? Kumbe mambo mengine ni ya kawaida tu, wangeweza kumaliza hata huko huko kijijini. Basi kwa mwaka juzi ule Mheshimiwa Rais alitupa tu, nendeni mkafanye lolote litakalotokea litokee. Tumekuwa na migogoro chungu mzima, imeishia pale pale. Haya, pima hatua. Haya tayari umemaliza kwako huku, we kwako huku, hawajarudi tena mahakamani. Sasa hivi wamepungua sana. Kwa hiyo niungane na katibu na wajumbe wengine kupongeza sana utendaji mzuri wa mahakama. Ukiona kwetu migogoro imepungua, hawaji wananchi, ujue wana imani na mahakama yao. Lakini ukiona tu kule kuna watu, ujue hiyo sio dalili nzuri ya maamuzi ya mahakama. Bila shaka kweli kuna mtu amedhulumiwa haki. Niombe tu viongozi wetu wa dini muwe imara sasa katika kuendelea kusimamia na kuhubiri amani kwa kutumia weledi wetu huko, ili tuendelee kuwa na amani, na mambo mengine yanaweza akaishia huko, ikiwepo ni pamoja na migogoro. Lakini pia Mheshimiwa Hakimu Mfawidhi, basi yale ambayo umeainisha kwenye hotuba yako kama changamoto, kwa upande wetu na sisi kama kamati ya usalama tutakaa, tutajadili, tuone namna ya kuharakisha, na hasa zile kesi ambazo zimekaa muda mrefu, tuone ni namna gani na mdau gani muhimu ataingia pale na kutilia umuhimu ili kusudi tuwe na current za nani. Lakini viongozi wa dini na nyie ni wape kazi. Mauaji yamekuwa mara kwa mara, tunasikia mauaji. Basi hili ni la kwetu viongozi wa dini, nendeni mkalishughulikie. Kusiwe na mauaji yale yasiyokuwa na sababu za msingi. Na hakuna mauaji ambayo yana sababu ya msingi, hakuna. Lakini kwetu sisi utakuta labda ushirikina, utakuta tu mzee kaonewa, utakuta haya yatilieni mkazo mkubwa. Mimi nashukuru viongozi wangu wa dini ni watu wazuri na wote karibu ninawafahamu, nimewatembelea vizuri makanisani kwenu, mpo vizuri sana, hata msikitini nimefika, mpo vizuri sana. Kwa hiyo nendeni mtie mkazo hii. Haya mambo madogo madogo kwetu hatutaki kuyasikia kabisa. Na yote wananchi muendelee kuwa na amani, na hasa ninawaahidi katika mwaka huu wa 2020 tuwe na amani zaidi. Mwaka huu ambao una mambo mengi ya uchaguzi, lakini naahidi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama nitaendelea kuweka usalama zaidi wa wananchi na raia wote wa wilaya ya Ileje. Asanteni kwa kunisikiliza. Ileje oye!
Oh yeah.